Wa Joyce Meyer Ministries.
Nimeandika kitabu kinachoitwa Kuwa na Matumaini. Unajua, kuna mambo mengi sana ya ajabu tunaweza kusema kuhusu matumaini. Lakini kimoja chapo cha vitu nilivyogundua, na niliandika sura moja kuhusu kitu hicho katika kitabu changu, ni nguvu ya matumaini. Ndiyo, nimegundua kwamba ninapokuwa na matumaini na niwe natarajia kwa dhati kwamba kitu kizuri kitatokea maishani mwangu, hali hiyo hunipatia nguvu mwilini mwangu. Unajua, fikra zetu zinafungamana na hisia zetu na maneno yetu na vitendo vyetu, na naamini pia na viwango vyetu vya nguvu mwilini. Nafikiri kwamba tunapofikiria vitu vilivyo hasi na ambavyo vinatuweka chini, fikra hizo hudidimiza nguvu zetu. Na tunapofikiria vitu vya kutupatia matumaini, naamini fikra hizo huzalisha nguvu mwilini mwetu. Unajua, kuna watu wengi sana duniani ambao wamechoka, wamechoka sana. Ni watu ambao wamechoka kila wakati. Na bila shaka si wote wako katika hali hiyo kwa ajili ya fikra zao, lakini sijui ni wangapi miongoni mwao wako hivyo kwa ajili ya kuwa na fikra hasi. Huenda ni kwa sababu wamefikwa na mambo mengi mabaya maishani mwao. Lakini unajua, kimoja chapo cha vitu nilivyogundua ni kwamba haijalishi ni nini kilinipata zamani, maisha yangu ya zamani hayapaswi kuathiri maisha yangu ya kesho. Naweza kukusudia kuwa na matumaini makubwa na niamini kwamba kitu kizuri kitatokea maishani mwangu. Biblia inatuambia tuweke tumaini letu katika Mungu. Mtarajie Mungu. Hiyo ndiyo maana ya kumngoja Mungu. Katika sehemu kadhaa za Biblia, hasa katika Biblia Amplified, mahali ambapo Biblia inasema tumngoje Mungu, Biblia Amplified inasema tumtarajie Mungu, tumtarajie Mungu kwa dhati. Basi wacha niwaulize swali, unatarajia Mungu akufanyie nini leo? Ikiwa una matarajio yenye furaha, umejaa matumaini, bila shaka una nguvu zaidi kimwili leo kuliko kama hungekuwa umejaa matumaini. Basi kwa nini usijaribu na ujione? Na hakikisha umepata kitabu changu kuhusu matumaini. Basi nataka kuzungumza nanyi asubuhi ya leo. Kichwa cha ujumbe wangu ni uongo ambao huenda ukauamini. Lakini nitazungumza nanyi kuhusu kupotoshwa. Ni mada muhimu sana kwa sababu Yesu alituambia kwamba katika siku za mwisho uongo utaongezeka sana. Na hata neno la Mungu linatufundisha tuombe ili tusije tukapotoshwa. Sijui ni wangapi kati yenu huomba hivyo, lakini mimi huomba hivyo. Si kila siku, lakini mara kwa mara mimi huomba, Mungu nisaidie nisipotoshwe, na nikipotoshwa kwa njia yoyote, tafadhali nionyeshe. Basi hilo ni jambo la kwanza unalopaswa kujifunza, kwamba ni sharti uanze kuomba hivi mara kwa mara. Mungu, nikipotoshwa katika jambo lolote lile maishani mwangu, tafadhali nionyeshe. Kupotoshwa ni tatizo kubwa kwa sababu inamaanisha tunaamini uongo. Hiyo ndiyo maana ya kupotoshwa. Unaamini kitu ambacho si kweli, lakini kinakuwa ukweli kwako au ukweli kwangu kwa sababu nimekiamini. Hebu fikiria kile watu ambao wameamini maisha yao yote kwamba hakuna Mungu atafanya, wakigundua kwamba kweli Mungu yupo. Itakuwa hali ya kusikitisha, sio? Lakini jambo ni hili, nikiamini uongo, basi uongo huo unakuwa ukweli kwangu, ingawa si ukweli hata kidogo. Shetani ni muongo. Yeye ni baba wa uongo. Hawezi kusema ukweli. Biblia inasema ukweli haumo ndani yake. Lakini ni dhahiri kwamba Yesu ni kinyume cha hiyo. Na alituahidi na akasema, mimi ndimi njia, mimi ndimi ukweli na mimi ndimi uzima. Wakati mwingine watu husema, basi ukweli ni nini? Ukweli uko papa hapa. Na najua watu wanataka kusema, jamani, usiniambie kwamba ukweli wote uko katika kitabu hicho kimoja. Basi nakwambia, kwangu ni hivyo. Na naweza kusema kwamba hali ya dunia kwa wakati huu na jinsi maisha ya watu yanavyokwenda na jinsi jamii inavyokwenda, jamani, mbona usijaribu kitu ambacho huenda kikakunufaisha? Huwa nawaambia watu wakati mwingine nikihubiri, mimi husema, unajua, nikimwamini Mungu maisha yangu yote na niishi maisha yangu yote nikiamini hii, kisha nifikie mwisho wa maisha yangu na nigundue kwamba oh, ulikuwa uongo. Basi niliamini tu uongo maisha yangu yote, lakini angalau nilifurahia maisha yangu. Unajua, lakini ikiwa humwamini Mungu na ufikie mwisho wa maisha yako na ugundue kwamba kweli Mungu yupo na ufikirie kwamba hujapoteza chochote eti angalau nilifurahia maisha yangu, lakini Huenda ulifikiri ulikuwa unafurahia maisha yako ukiwa hai, lakini hakika utasikitika mwishowe. Kwa hivyo haijalishi umeambiwa nini na mtu mwingine, mbona usijisomee Biblia wewe mwenyewe? Tuna ushuhuda kutoka kwa mtu mmoja Myahudi alienda katika duka la kuuza vitabu na akaona kitabu changu cha Vita vya Akilini na akaanza kunikejeli akisema, huyu anafikiria yeye ni nani? Na alifungua kitabu hicho bila kulenga ukurasa wowote, na ukurasa aliyofungua kimsingi ulisema, siwezi kumbuka maneno hayo hasa, kitabu hicho kiliyasema kwa njia bora kuliko jinsi nitakavyowaambia. Ukurasa huo ulisema, nimekuwa nikikutafuta na nikikungoja na umekuwa ukitafuta majibu, na alikuwa basi alikinunua na akaenda nacho nyumbani kisiri, kwa sababu hakutaka mke wake wa Kiyahudi ajue kwamba alikuwa anasoma kitabu cha mwanamke Mkristo. Basi aliendelea kusikia nikizungumza kuhusu Biblia Amplified. Kwa hivyo alienda na akainunua na akaenda naye nyumbani kisiri. Na kadri alivyoendelea kusoma neno, ndivyo alianza kushawishika zaidi na zaidi kwamba kulikuwa na kitu katika habari za Yesu. Basi baadaye aligundua kwamba mke wake pia alikuwa anasoma Biblia hiyo kisiri. Basi bila kusema maneno mengi, yeye na mke wake na watoto wao wote waliokoka. Alisema ilikuwa ni kama vile Yesu alivyosema, unajua. Lakini mamake ambaye ni Myahudi, na unajua kadri unavyozidi kuzeeka ndivyo inavyokuwa vigumu zaidi kwako kubadilisha msimamo wako, na kubadilika kwako kunakuwa vigumu zaidi. Na mamake alisema, hapana, hapana. Alikuwa anaishi katika nyumba ya wazee na alikuwa anakaribia mwisho wa maisha yake. Basi mtu huyu hatimaye alimwachia mamake Biblia hiyo na akasema, tafadhali isome, utaona ukweli. Basi baada ya muda, na niliona jambo hili likiwa zuri sana. Kwa ufupi ni kwamba mamake hatimaye naye pia alimpokea Kristo. Na mamake alisema, unajua nini? Masihi ambaye nimekuwa nikimngoja alikuwa hapa wakati huu wote. Jambo zuri hilo, sio? Na jambo ni hili, pengine kile umekuwa ukingoja, pengine kile umekuwa ukitafuta, pengine amani unayohitaji, furaha unayohitaji, pengine upendo unaotafuta, huenda ukapata hayo yote hapa ndani. Amen. Basi kwa nini usijaribu kuzingatia neno la Mungu? Huu ndio ukweli wa kipekee ninaojua unafanya kazi katika maisha ya watu. Haijalishi unazungumza lugha gani wala uko nchi gani, daima huwa ni jambo la kusisimua kwangu kwenda nchi ya kigeni ambapo siwezi kuzungumza lugha yao, na napata kwamba ni roho ile ile, Yesu yule yule, Mungu yule yule anayefanya mambo yale yale kila mahali. Na hicho si kitu ambacho tunaweza kubuni tu. Lakini katika Mathayo 24 ambao ni mlango unaoonyesha ishara nyingi za siku za mwisho, tunahimizwa sana tujihadhari na kupotoshwa na tuombe dhidi ya kupotoshwa. Kwa hivyo ni sharti tufahamu kwamba kuna mambo mengi yanayotokea duniani leo ambayo watu wanasema ni ukweli, lakini si kweli hata kidogo. Biblia inazungumza kuhusu aina nyingi mbalimbali za kupotoshwa. Inataja mtu kujipotosha mwenyewe. Tutazungumza kuhusu jambo hilo leo. Inazungumzia kupotoshwa kupitia mantiki. Inazungumzia kupotoshwa kupitia dhambi, jinsi dhambi inavyoweza kuonekana ni ya kuvutia na athari zake kwako. Inazungumzia kimojawapo cha vitu vya kupotosha zaidi duniani ambacho ni kupotoshwa kupitia utajiri. Kuna aina mbalimbali za kupotoshwa duniani, na hivyo ni vitu vinavyokuambia mimi ndiyo jibu lako, mimi ndiyo kitu nachohitaji, lakini vitu hivyo mwishowe hukuangamiza. Mara nyingi wakati huu kile Mungu anaita dhambi, dunia inaita uraibu, ugonjwa na urithi wa kinasaba. Wakati mwingine hata tunasema ni mambo ya kisasa. Siku hizi ni sawa watu kuishi pamoja na huku hawajafunga ndoa. Wanasema ni sawa kujaribu kwanza kabla ya kufunga ndoa kwa sababu huu ni mwaka wa 2015. Basi unajua, mtu yeyote mwenye akili zake anajua kwamba Mungu hajageuka na kuwa Mungu wa kisasa kwetu. Unajua, amekuwa Mungu wa kisasa wakati wote.
Na kile anachosema ni kweli, si kweli tu wakati nilikuwa kijana, bali ni kweli kwa vijana wa wakati huu, na kitakuwa kweli kwa vijana watakaokuja baadaye na baadaye na baadaye. Na inatia hofu kuona jinsi mambo yanavyoendelea kuzorota. Na unajua hatuwezi kubadilisha mawazo ya watu kila wakati, lakini ikiwa Wakristo, kitu kinachonitatiza ni jinsi Wakristo wanavyolegeza msimamo wao. Jamani sasa. Na ikiwa tutaenda tu duniani na tuwe kama tunavyotakiwa kuwa, maisha yetu yatakuwa ni mahubiri na maisha yetu yatakuwa tofauti na yale ya watu wengine kiasi kwamba watu watataka kujua kuhusu Kristo. Lakini ikiwa hakutakuwa na tofauti kati yetu na hao, basi watataka nini kutoka kwetu? Unajua, hawataona sababu ya kutaka kuwa kama sisi. Kwa hivyo tunahitaji sana kuhakikisha kwamba hatuishi maisha yaliyopotoshwa. Sasa hebu tuzungumze kuhusu uongo nilioamini katika maisha yangu. Niliamini kwamba nilikuwa na kasoro kwa sababu nilinyanyaswa katika utoto wangu, na kwamba daima nitakuwa hivyo, kwamba nitaishi maisha duni na itanibidi nikubali tu maisha hayo. Lakini niligundua hapa ndani kwamba huu ulikuwa ni uongo. Pengine uko hapa leo na umefanya makosa mengi na shetani amekuwa akikwambia umechelewa sana. Sawa, huenda bado utaingia mbinguni, lakini sahau kwamba utaweza kuishi maisha ya ushindi. Sahau huduma yako. Sahau, unajua, kwamba unaweza kupata vitu ambavyo umefikiri unaweza kuvipata. Huo ni uongo. Huo ni uongo. Sijui watu walio hapa leo wameamini uongo wa aina ngapi. Sijui ni kiwango gani. Unaona, tatizo la kupotoshwa ni kwamba hujui kwamba unapotoshwa. Na utasema, mimi huwa siamini uongo. Basi nawaambia kwamba mimi niliamini uongo mmoja nilioamini hata katika hali hiyo yangu mbaya ni kwamba niliamini chochote nilichosema kilikuwa kweli. Na nilifurahia sana kuambia watu dosari zao, na nilifurahia sana kuweka juhudi za dhati katika kujaribu kuwabadilisha. Na nilikuwa nimepotoshwa kabisa, sikujua jinsi nilivyokuwa katika hali mbaya kabisa. Mungu, ni sharti umbadilishe Dave. Mungu, ni sharti umbadilishe Dave. Mungu, ni sharti umbadilishe Dave. Na nilishtuka siku moja wakati Mungu alinena nami nikiwa katika maombi. Ni nani angetarajia kwamba Mungu anaweza kunena na mtu akiwa anaomba? Na Mungu alisema tatizo si Dave. Na nilifikiri basi tatizo ni nani? Ni kati yangu mimi na yeye, na haiwezi kuwa ni mimi. Nauliza, ni kwa kiwango gani unaona dosari za watu wengine walio katika maisha yako? Upande huu hapana, sawa. Na je hapa? Na shetani anapenda hivyo kwa sababu anaweza kutufanya tujishughulishe sana na dosari za watu wengine, kisha hatutaweza kukabiliana na ukweli kuhusu sisi wenyewe, na tutaishi maisha yetu yote tukihukumu na kukashifu watu na kuishi katika uongo kwamba sisi hatuna dosari yoyote. Na sijali kama mme wako au mke wako ana dosari 1000, hutaweza kumbadilisha, lakini Mungu anaweza kukubadilisha wewe ikiwa utakubali akubadilishe. Na anaweza kukubadilisha kwa njia kubwa kiasi kwamba hutatatizwa na dosari za mume wako. Ndiyo, Dave bado hufanya vitu ambavyo zamani vilikuwa vinanighadhabisha sana, lakini sasa havinitatizi tena. Havinitatizi hata kidogo, havinifadhaishi, hata sivitilii maanani hata kidogo. Na nilisalia na hasira kwa miaka mingi kwa ajili ya vitu ambavyo bado anafanya. Hakubadilika, lakini Mungu alinibadilisha. Na Mungu hatakubadilisha mpaka uwe tayari kusema, Mungu, sitaki kupotoshwa. Nionyeshe ukweli. Nisaidie kukabiliana na ukweli. Basi niliamini mambo mengi ambayo hayakuwa ukweli. Ndio maana Biblia inasema katika Warumi 12 kwamba tunapaswa kufanya upya nia zetu kulingana na neno la Mungu. Kuna uongo mwingi sana duniani leo, mambo ya ajabu, mambo ambayo hayana maana yoyote. Nilisoma kitu fulani kilichosema kujipotosha mwenyewe ni dhambi dhidi ya hekima iliyo ndani ya kila mtu. Mnakumbuka jana usiku nilisema, unajua katika miaka 10 hivi iliyopita nimefikia hitimisho kwamba unajua ikiwa kile ninachofanya kina manufaa, basi mbona niendelee kukifanya? Unajua ikiwa nina hasira kila wakati na watu ambao wameniumiza na hasira yangu haiwabadilishi ila kunifanya nifadhaike, basi mbona niendelee kuwa na hasira hiyo? Ikiwa nina wasiwasi kila wakati na wasiwasi wangu hausuluhishi matatizo yangu ila kunipa vidonda vya tumbo na kuumwa na kichwa, basi mbona niendelee kuwa na wasiwasi? Mbona tusiwe tu na hekima kidogo ya kawaida iliyotakaswa?
Unajua nini? Si lazima uwe mwerevu sana ili uelewe mambo hayo. Unaweza kuyatekeleza maishani mwako. Neno la Mungu linaweza kutumika kwa ufanisi katika maisha yako ya kila siku. Ikiwa unataka watu wakupende, basi kuwa mwema kwao. Hiyo si kazi ngumu. Ikiwa unataka watu wakupende, hebu eleweni hii leo. Huwezi kufanya mambo kama unavyotaka kila wakati. Wakati mwingine itakubidi uwaache wafanye kama wanavyotaka, kisha watakupenda zaidi. Huwa tunaona matangazo kwenye runinga eti kuna tembe unayoweza kutumia. Unaweza kununua chupa moja kwa $60 na ukinunua leo utapata chupa nyingine bila malipo, kisha watamtumia rafiki yako chupa moja na mambo kama hayo. Na tembe hiyo hufanya kitu ndani ya mwili wako na mafuta yanayeyuka kutoka kwa mwili wako, na huhitaji kubadilisha kitu chochote katika namna yako ya kula. Na huwa wanapokea mamilioni ya pesa kwa kuuza tembe hizo. Na mimi huyu hapa nimehubiri ukweli kwa miaka 40 na watu hawataki hata kutoa sadaka, kwa sababu sitawaambia kwamba naweza kuyeyusha ubaya wao au nizungushe Biblia yangu ya miujiza juu ya vichwa vyao na niwafanye wawe wazuri. Nitawaambia kwamba itawabidi mfie nafsi zenu na Mungu atasulubisha miili yenu na atakubadilisha uwe kama yeye. Na hiyo haitachukua siku moja, itachukua muda. Lakini itakuwa ni safari ya ajabu nzuri na ya kusisimua zaidi ambayo mtu yeyote anaweza kuchukua katika maisha yake. Huwa natafakari sana siku hizi na nataka niandike kitabu kuhusu safari yangu kabla Mungu hajamaliza kazi yake nami katika dunia hii. Ah, jamani, nikifikiria mahali nilipoanzia na jinsi nilivyokuwa mpumbavu na mambo niliyoamini na mambo niliyotenda na mambo niliyowatendea watu wengine na yale ambayo Mungu amenifunza katika kitabu hiki. Itabidi mnisamehe, lakini napenda Biblia yangu, naipenda. Naipenda. Napenda kutazama vipindi vya wanyama katika runinga, na nilikuwa natazama kipindi kimoja hivi majuzi kuhusu nyani wawili ambao walikuwa wamejenga uhusiano wa karibu na unajua, walikuwa na sura mbaya kweli, lakini pia walinivutia. Walikuwa, jamani, Mungu anajua kufanya mambo ya kuchekesha. Na niliona kipindi hicho kilikuwa kizuri sana mpaka walipoanza kuniambia kwamba nyani hao ni jamaa zetu wa karibu sana. Eti hawa ni jamaa zako wa karibu sana, na unajua uligeuka kuwa mwanadamu kutokana nao. Basi tatizo langu na jambo hilo ni hili, na hakuna mtu ameweza kunielezea jambo hilo. Ikiwa tulitokana na sokwe, mbona sokwe bado wapo? Kwani walikosa kugeuka katika mfumo wa mageuko na wakasalia jinsi walivyo? Huwa sielewi jambo hilo. Ni kana kwamba waliachwa nje, kwa sababu kwangu bado wanaonekana hao ni sokwe. Lakini angalia jinsi mimi nilivyogeuka. Hekima ya kawaida. Hekima ya kawaida. Na unajua nani alivumbua nadharia hiyo? Mtaalamu fulani. Nataka niwaambie kitu. Unaweza kuwa na hekima kutoka kwa Mungu bila kuwa na elimu hata kidogo. Hekima ya Mungu ni kuu zaidi kuliko filosofia zote za wanadamu walio duniani. Hekima ya kawaida. Na si ajabu ndiyo maana shetani anataka watu waamini kwamba walitokana na sokwe. Basi mbona usiwe na tabia kama za wanyama ikiwa huko ndiko ulikotoka? Ikiwa huwezi kuamini kwamba wewe ni kiumbe maalum, basi tabia zako hazitakuwa maalum. Lakini kuamini kwamba umeumbwa kwa mfano wa Mungu na kwamba Mungu ana mpango na maisha yako na kwamba alikuumba kwa mikono yake mwenyewe ndani ya tumbo la mamako na anakupenda na alisema kamwe hata kuwacha wala kukutelekeza, basi hilo ni jambo unalopaswa kuamini. Hilo ni jambo ambalo litafanya maisha yako yawe ya ajabu.
Amen. Na sasa nimepoteza mkondo wangu kabisa, nimesahau nilikuwa wapi. Sijui nafanya nini. Unajua, niliamini kwamba Mungu alinipenda zaidi nilipotenda mema kuliko nilipotenda mabaya, na huu ulikuwa ni uongo. Unaona, Mungu hazingatii kama tunastahili kupendwa au la. Mungu ni upendo. Yeye ni upendo. Niliamini nilikuwa mtu wa kiroho. Niliamini. Nilienda kanisani kila wiki. Nilikuwa katika bodi ya kanisa. Sasa wacha niwaambie, ukiwa katika bodi, sasa kweli wewe ni mtu wa kiroho, wewe ni mmoja wa watu wenye hadhi ya juu kanisani. Tulitoa fungu la 10, watoto wetu walienda shule za Kikristo. Nilifikiri nilikuwa mtu wa kidini na kiroho mpaka niliposoma Yakobo 1:26-27. Hamtaki niwasomee kifungu hicho, sio? Mtu akidhani ya kuwa anayo dini anatii kwa nje masharti ya imani yake, wala hauzuii ulimi wake kwa hatamu. Basi mimi sikuweza kuzuia ulimi wangu. Anadanganya moyo wake, anajipotosha yeye mwenyewe, anadanganya moyo wake mwenyewe. Dini yake mtu huyo haifai, haina manufaa yoyote. Dini iliyo safi inayodhihirishwa kwa matendo ya nje isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii: kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Basi unaona, dini ya kweli ni hii: chunga ulimi wako. Saidia maskini.
Oh. Oh.
Mimi huenda kanisani. Tafadhali msinielewe vibaya, huwa tunaona tumefanya kitu kikuu sana tunapohudhuria ibada ya saa 1 Jumapili. Tunaona hiyo ndiyo mwisho wa kila kitu. Na Yesu anatupatia maisha, namna ya kuishi. Tunapaswa kuishi pamoja na Mungu. Punde tunapofumbua macho asubuhi mpaka tunapoyafumba usiku, Mungu awe ndiye kila kitu. Na sijali ikiwa watu watafikiri mimi ni mlokole au nimevuka mipaka. Ukimpa Mungu nafasi ya kwanza maishani mwako, kila kitu kingine kitakuwa shwari. Lakini nakumbuka jinsi nilivyokuwa nimepotoshwa na jinsi nilivyojiona kuwa wa maana sana katika kanisa hilo, kwa sababu niliwajua watu muhimu. Hakuna sherehe yoyote ambayo nilikosa kualikwa. Dave alikuwa mzee wa kanisa, mimi nilikuwa katika bodi ya kanisa, na nilikuwa hali mbaya. Lakini sikujua, nilifikiri watu wengine ndio walikuwa na matatizo. Na ilikuwa ni kitu tulichofanya kila mara. Baada ya ibada ya Jumapili, baadhi yetu tulienda kula chakula cha mchana na tulikashifu kila mtu katika kanisa hilo. Tuliwakashifu kabisa. Habari zenu wenzangu, mnaendeleaje? Unaona, naweza kufanya kazi hii kwa sababu nimeyapitia hayo yote. Hatuwezi kuwa na furaha tukifanya hivyo. Haiwezekani. Njia pekee tunaweza kuwa na furaha ya kweli ni kama tunafuata njia ya Mungu. Na sababu ya pekee kwa nini wakati huu au katika kizazi hiki watu wanajaribu kusema Mungu hayupo na wanataka kuwa wakana Mungu. Nitawaambia kitu, kila mtu anayejiita mkana Mungu ataokoka mara moja ikiwa ataona kwamba anaweza kupata faida za wokovu bila kulazimika kujiweka chini ya mamlaka ya Mungu. Kile wanachotaka ni kufanya mambo yao kama wanavyotaka. Wamepotoshwa na uongo ulio katika dhambi. Nataka kujua kama nafanya mambo yangu kwa njia sahihi. Na nataka, si kwa sababu nafikiri ni lazima nifanye hivyo.
Lakini nafikiri hiyo ndiyo njia moja tunaweza kumheshimu Mungu. Mungu, sitaki kupotoshwa, nifunze ukweli.